Hii ni Kilimo Boom, ipo kwa ajili yako mkulima. Karibu sana, na leo ninaenda kukuelezea jinsi ya kufanikiwa katika kilimo, nikiwa ni episodi ya kwanza kabisa kutoka katika channel ya Kilimo Boom. Kufanikiwa katika kilimo kunahitaji mchanganyiko wa maarifa, ujuzi na mipango makini. Sasa nimekuja na baadhi ya mambo muhimu ya kuzingatia 10 ili kuweza kukufanya wewe ukafanikiwa katika kilimo. Jambo la kwanza ni elimu na maarifa. Ndugu yangu, pata ujuzi kuhusu kilimo. Unaweza kupata kupitia elimu rasmi, yani kusomea huko, kozi mbalimbali, warsha au uzoefu wa vitendo. Unapaswa kuelewa kanuni za usimamizi wa mazao au mifugo, afya ya udongo, udhibiti wa wadudu na magonjwa, mbinu za umwagiliaji na mada nyingine muhimu zinazohusu kilimo. Unatakiwa upate habari kuhusu utafiti na maendeleo ya hivi punde katika mbinu za kilimo. Jambo la pili ni biashara na mipango ya fedha. Chukulia kilimo kama biashara. Tengeneza mpango wa kina wa biashara unaoelezea malengo yako, uchambuzi wa soko, gharama za uzalishaji, mikakati ya uuzaji na makadirio ya kifedha. Unapaswa kuelewa uchumi wa sekta uliochagua ya kilimo na utafute ushauri kutoka kwa wataalamu au huduma za ugani za kilimo. Jambo la tatu, utafiti wa soko. Ndugu yangu, tambua mahitaji ya soko na mwelekeo wa mazao ya kilimo. Soma mapendeleo ya watumiaji katika eneo husika, fahamu bei na njia bora za usambazaji. Unapaswa kutengeneza mkakati wa uuzaji unaolingana na mahitaji ya soko ili kuweza kusaidia kuongeza faida. Jambo la nne, usimamizi wa shamba. Ndugu yangu, simamia shughuli zako za shamba kwa ufanisi. Hii ni pamoja na utayarishaji wa ardhi vizuri, uteuzi wa mazao sahihi, usimamizi wa mifugo ulio bora, uwekaji wa kumbukumbu kwa umakini na usimamizi wa hesabu kwa ukaribu kabisa. Unaweza kutumia teknolojia na zana za kisasa ili kurahisisha michakato hiyo ambayo itakusaidia kuongeza tija na wewe kufanya kuona mafanikio katika kilimo. Jambo la tano ni afya ya udongo na mazoea endelevu. Lenga katika kudumisha afya ya udongo na rutuba. Tekeleza mbinu endelevu za kilimo kama vile mzunguko wa mazao, crop rotation hiyo, mbolea hai, usimamizi jumuishi wa wadudu na mbinu za kuhifadhi maji. Hii sio tu inaboresha uzalishaji, lakini pia inapunguza athari za mazingira, ambapo utakuwa unafanya kilimo rafiki kwa mazingira. Jambo la sita ni usimamizi wa hatari. Kilimo kinakabiliwa na hatari mbalimbali kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, wadudu, magonjwa mbalimbali na kuyumba kwa soko, yani market volatility. Sasa tekeleza mikakati ya udhibiti wa hatari kama vile kukata bima mazao, aina mbalimbali za mazao au mifugo na mipango ya dharura ili kupunguza hasara inayoweza kutokea. Jambo la saba ni umuhimu wa mitandao na ushirikiano. Ndugu yangu, jenga uhusiano thabiti ndani ya jumuiya ya kilimo. Ungana na wakulima, mashirika ya kilimo, taasisi za utafiti na wataalamu wa tasnia hiyo ya kilimo. Shiriki vyema basi katika makongamano mbalimbali, semina na vikundi vingine vya wakulima wa ndani ili kuweza kubadilishana maarifa, lakini pia uweze kujifunza kutoka kwa wengine na kuchunguza fursa zilizopo kutokana na ushirikiano. Jambo la nane ni kujifunza na kuzoea kuendelea. Ndugu yangu, kilimo ni uwanja wenye nguvu sana na ni uwanja mpana kwelikweli. Kaa wazi kwa kujifunza na kuzoea teknolojia mpya, mbinu mpya za kilimo na mahitaji ya soko kutokana na mabadiliko ya soko kila wakati. Unaweza kufanya hivyo kwa kuhudhuria warsha, programu za mafunzo na makongamano mbalimbali ili kuboresha ujuzi wako na kusasishwa kuhusu mitindo mipya ya tasnia hii ya kilimo. Jambo la tisa ni usimamizi wa fedha. Usimamizi wa fedha. Fuatilia kwa ukaribu fedha zako ndugu yangu.
Fuatilia gharama, fuatilia mapato na mtiririko mzima wa pesa yako. Tengeneza bajeti makini, dhibiti madeni kwa hekima ndugu yangu, na utafute ushauri wa kitaalamu ukihitajika. Sasa usimamizi mzuri wa fedha huhakikisha uendelevu wa muda mrefu na faida ya biashara yako ya kilimo. Jambo la 10, endeleza shauku na hamu ya kujitolea. Ndugu yangu, kuwa na shauku ya kilimo na kuwa na nguvu ya kujitolea kwa shamba lako. Mafanikio katika kilimo mara nyingi yanahitaji bidii, uvumilivu na uwezo wa kushinda changamoto mbalimbali. Sasa endelea kuhamasishwa, dumisha mawazo chanya na uendelee kujitahidi kuboresha. Kumbuka kwamba mafanikio katika kilimo yanaweza kutofautiana kulingana na sekta maalum ya kilimo ulichochagua, lakini pia eneo na hali ya mtu binafsi, yani inaweza kuwa katika hali ya kiuchumi. Ni muhimu sasa kurekebisha mbinu yako kulingana na hali yako ya kipekee na kutathmini, na unaweza kurekebisha mikakati yako ili kufikia malengo yako ya wewe kuona unafanikiwa katika kilimo. Usisahau kusubscribe. Episode nyingi zinafuata zitakazokupa madini muhimu kuhusiana na kilimo.